Korosho zote zilizoko kwenye maghala makuu tutaanza kuzisafirisha. Tutazisafirisha kuhamisha kwenye hayo maghala na kuzipeleka kwenye maghala mengine ambayo tutakuwa tumeyatenga kwa ajili ya kuhifadhi hizo korosho. Na hiyo tunafanya hivyo ili kutoa nafasi kwenye hayo maghala yaendelee kupokea tena korosho zingine kutoka kwenye vyama vya msingi na kutoka kwa wakulima, ili kufukuzana au kukimbizana na kipindi hiki cha masika ambacho kinakaribia kuanza. Hilo ni jambo ambalo tumekubaliana. Sasa mtakumbuka huko nyuma na hasa mliozunguka huko kwenye field, kulikuwa na maneno watu wakawa wanasema sasa wakija wanajeshi itakuwaje, sisi tutafanyaje kazi? Utaratibu ambao tumekubaliana ni kwamba korosho kutoka kwa mkulima zitakusanywa na vyama vya msingi, yani AMCOS zao, na AMCOS zao bado zitawajibika kuzisafirisha zile korosho mpaka kwenye maghala makuu yale ambayo yanasimamiwa na vyama vikuu vya ushirika. Kutoka pale kwenye vyama vikuu vya ushirika ndiyo tutafanya makabidhiano na watendaji wetu wakiwemo maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo sasa magari ya jeshi yatazichukua zile korosho kutoka pale kwa makabidhiano maalum na kwenda kuhifadhiwa katika eneo lingine. Ndio kazi ya jeshi itakayokuwepo. Kwa hiyo wale vijana wetu ambao walikuwa wanafanya kazi ile ya kupanga kwenye magodown, walikuwa wanafanya kazi kupokea mizigo, kupanga pale, kupakua, kupanga, kushusha, bado wataendelea na ile kazi ya kupokea, kupanga magunia kule na kupakia. Lakini pia watafanya kazi ya kupakia kwenye magari ya jeshi wakishirikiana na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ili kusudi wao nao waendelee angalau kupata chochote na waendelee kula maisha, kwa sababu ni wajibu wao kuwepo hapo kwamba waendelee kufaidika. Kwa hiyo hiyo itakuwepo. Lakini pia tutaongeza vijana wengine watakaotusaidia, kwa sababu katika maeneo ambayo tutapeleka kwenda kuhifadhi bado maafisa wa jeshi hawatatosha huenda katika kwenda kupakua, na kwa sababu swala la upakuaji wa hizi korosho na upangaji kwenye hao maghala mengine kunahitajika utaalamu wa kutosha. Kwa hiyo kwa sababu inawezekana maafisa wetu wa jeshi wanaweza wasiwe kwa muda mfupi huu wakaweza kufanya hivyo, kwa hiyo bado baadhi ya vijana watashirikiana na maafisa wetu kuhakikisha kwamba wanazipanga huko zitakakokwenda, zitapangwa katika utaratibu ule ambao unazingatia weledi. Kwa hiyo nataka niwaambie vijana walioko katika mikoa hii, swala la ajira basi kwao bado liko vizuri na wataendelea kufaidi vizuri. Hilo tumekubaliana. Jambo la pili ambalo tumekubaliana, wakati tunaendelea kuihamisha hii korosho, maghala makuu tukishahamisha yataendelea tena kupokea korosho zingine. Kwa hiyo hiyo kazi itaendelea. Lakini tutakuwa na kikosi kingine kile cha kushughulikia malipo ambacho kimeanza toka jana. Tulianza kwenye uhakiki, wameshafikia hatua fulani. Leo tunajipanga upya baada ya kufanya uhakiki wa vile vyama 35. Sasa kuanzia Jumatatu kasi itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu tunataka vyama vyote sasa vipitiwe, vihakikiwe, ili kusudi yale malipo tutakapokuwa tunatoa hizi fedha ziwafikie wale watu walengwa, zisifikie katika mikono ambayo sio walengwa, ambao ni mwananchi mmoja mmoja, wale wazalishaji. Kwa hiyo zoezi la uhakiki litaendelea na malipo yataendelea. Kwa hiyo ile timu itajigawa, wengine wanahakiki, wengine wanathibitisha hizi, wanaidhinisha, benki wanaendelea kuziingiza kwenye akaunti ya mmoja mmoja, ili mpaka hadi kufikia Ijumaa ijayo tunataka kuhakikisha kwamba hizi korosho ambazo tayari ziko tayari, basi wananchi wote wawe angalau wameshalipwa hayo malipo yao bila tatizo lolote. Kwa hiyo hayo ni moja ya mambo ambayo tumeyaangalia sana. Jambo la tatu, tumeangalia pia uwezo wa viwanda vyetu vya ndani, kwamba je, viwanda vyetu vina uwezo gani wa kuweza kubangua hizi korosho. Tumeona viwanda tulivyo navyo ni vichache na vingine vilivyo vingi vilikuwa vimeshafungwa. Kwa hiyo kazi kubwa tunayoifanya sasa hivi ni kutathmini hivi viwanda ambavyo vilikuwa vimeshafungwa, ambavyo vilikuwa havifanyi kazi. Je, tukitaka kuvifufua kwa haraka vinahitaji matayarisho gani au vitu gani au uwekezaji gani? Hiyo kazi inafanyika ili kusudi iende sambamba na hivi viwanda ambavyo vipo viweze kufanya hili zoezi la ubanguaji, kusudi ile azima yetu ya kuhakikisha kwamba korosho yote inabanguliwa hapa nchini na inatoa ajira kwa vijana wetu iweze kukamilika vizuri. Lakini pia tunataka wakati wa kusafirisha, ni makusudio ya serikali ya awamu ya tano, ni matamanio ya serikali ya awamu ya tano kwamba hii korosho tuisafirishe ikiwa imeshakuwa added value, ikiwa tumeiongezea thamani.
Yani tumesha process iwe ni hatua ya mwisho kabisa tunauza, basi pale tunaweza tukapata fedha nzuri zaidi kuliko kuuza ikiwa iko kwenye hali ya ugafi. Kwa hiyo hilo nalo zoezi hilo linaendelea na viwanda vilivyopo tunaendelea kuviimarisha na kuona changamoto walizo nazo ili tuviboreshe zaidi. Jambo la nne ambalo ningependa nitumie nafasi hii kuizungumzia ni kuwaomba wananchi wote kuanzia wananchi mmoja mmoja tushirikiane, lakini pia kuomba vyama vya mwanzo vya msingi yani AMCOS, vyama vya vikuu vya ushirika, lakini wizara, sisi tunashirikiana kwa pamoja na Wizara ya TAMISEMI pamoja na kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, lakini pia ni waombe wenzetu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, nao bado wanaendelea na jukumu hilo, na tunashirikiana kwa karibu ili kuhakikisha mambo yote haya yanakamilika vizuri. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa dhati kabisa, lakini zaidi ya hapo tunaomba wananchi wawe makini katika kuhakikisha kwamba korosho ambazo tunazinunua na zinazoletwa kwenye vyama vya ushirika ni zile korosho ambazo ni za Watanzania. Kuna maeneo kumeanza kujitokeza baadhi ya watu wameanza kupenyeza korosho mbovu. Hizo zitatuharibia soko, hatutaruhusu. Na jana kama mnavyokumbuka, jana tumekamata karibu tani 20 tumekamata, zilitoka kwenye sehemu fulani wakazipenyeza kwenye chama cha msingi. Tusingependa hayo yajirudie, na tungependa wananchi. Lakini pia kuna nchi jirani tunasikia watu wameanza kusikia kuna soko zuri, bei nzuri, sasa wanataka kuleta hizi korosho. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote katika maeneo yote, kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yote, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba kwa kweli tunazuia hilo, ili kusudi korosho yetu peke yake ndio hiyo ambayo itaendelea kununuliwa na serikali.